Kabla umeme hujafika mahali hapa kijijini, tulikuwa tunalazimika kutoa mageti huku kupeleka Inyonga. Kwa saizi kila kitu kimekuwa very simple. Kwa wale wenye fani kama mimi ambao wanapenda kutumia umeme na ni mafundi, wasipende kukimbilia mjini kwa sababu kila kitu saizi kinapatikana kijijini. Fani itakukuta hapo hapo, yani una uwezekano wa kufanya kitu kikubwa hapo hapo ulipo kijijini kwako. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutunufaisha na huu mradi wa umeme vijijini.
Umerahisisha sana mambo mengine. Zamani kipindi hicho tulikuwaga watu tunapata shida kutwanga, tunatumia nguvu nyingi, lakini kwa sasa hivi tumerahisisha mambo. Tunashukuru umeme, saizi mambo yote yamekwenda shwari. Yaani tumerahisisha sana sana. Ukitaka tu mtu kula chakula unachukua mahindi yako unaenda mashineni, unasaga, unaacha umeinjika sufuria lako, unatoka mashineni, wewe ni kupika tu na kusonga na kula. Kwa sasa hivi jamani, tunashukuru umeme umeturahisishia sana mambo.
Mwanzo tulitumia majenereta. Majenereta yalikuwa yanatusumbua kwa hali ya juu, ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu alituona, rais wetu akatuona, akatuletea umeme mpaka vijijini. Nilikuwa nafanya kazi peke yangu, saizi na vijana wa kutosha tunafanya kazi. Kwa tunaomba tu Mungu, rais amjalie Mungu aendelee kuwa na mawazo ya namna hii. Changamoto za utengenezaji zilikuwa ni ngumu na tulikuwa tunatengeneza furniture zisizokuwa na ubora wa hali ya juu. Lakini toka tumeupata umeme tunatengeneza furniture zenye ubora wa hali ya juu na tunapata wateja kutoka mikoa mbalimbali kulingana na kazi tunazozifanya kupitia umeme.
Kabla ya kupata nishati hii ya umeme, mazingira kweli yalikuwa sio mazuri sana, kwa sababu wakati wa usiku tulikuwa hatuna huduma ya mwanga kwa tulio wengi, lakini sasa hivi tunashukuru sana huduma hii baada ya serikali yetu kutufikishia hapa kijijini. Sasa hivi angalau tunaishi kwa amani, usiku unapata huduma ya mwanga, lakini kwa mujibu wa maisha ya sasa, televisheni ni huduma ambayo ni ya muhimu kwa maana ya kupata habari. Sasa tuna uwezo wa kuona kupata huduma ya kuangalia TV muda wote. Kwa kweli tunaishukuru sana serikali hii inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwamba kwa kweli maisha yanaendelea kuboreka. Watu tunaanza kujipanga sasa kuona namna gani tunaweza kubuni miradi mbalimbali ambayo inahitaji nishati ya umeme ili tuweze kuboresha maisha yetu.
Kabla ya kutufikia kijijini kwetu, naona hata vijana walikuwa hawana ajira, lakini baada ya umeme ulivyoingia kwenye kijiji chetu cha Mapili, naona vijana sasa hivi wamejipatia fursa za ajira. Kuna vijana wana viwanda, kuna vijana wamefungua vibiashara vyao vidogo vidogo wakifaidika na umeme. Natoa shukrani nyingi kwa Mheshimiwa Rais kwa kutufikishia huu mradi huu katika kijiji chetu cha Mapili. Sasa hivi mmenipunguzia, imepatikana fursa ya kupunguza hata wale vibaka waliokuwepo zamani humu kijijini, sasa hivi wamepata ajira. Imenipa wepesi wa kuongoza kupitia huu mradi wa REA, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa hawana kazi, sasa naona wana kazi, wanaendelea kujipatia vipato vidogo vidogo, wamejiajiri wao wenyewe.
Kwa wilaya ya Mlele, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wakala wa Nishati Vijijini wameweza kusambaza umeme katika vijiji vyote 49 vinavyopatikana katika wilaya ya Mlele inayojumuisha halmashauri za Mpimbwe na halmashauri ya Mlele. Katika mradi wa kusambaza umeme vitongoji, REA wamesambaza umeme katika vitongoji 176 kati ya vitongoji 251 vinavyopatikana katika wilaya ya Mlele, na vitongoji ambavyo havijafikiwa na umeme mpaka sasa hivi ni vitongoji 75, ambavyo kati ya hivyo vitongoji 65 vinatarajiwa kupatiwa umeme kwenye mradi wa kupeleka umeme katika vitongoji awamu ya pili B unaotarajia kuanza hivi karibuni, na vitongoji vingine 10 vitapatiwa umeme kwenye mradi wa kupeleka umeme katika vitongoji unaojulikana kwa HEP 2A ambao unaendelea katika utekelezaji. Hivyo tunapenda kuishukuru sana Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayosimamiwa na Mheshimiwa Rais Samia kwa kuwezesha kutoa fedha kwa ajili ya kusambaza umeme katika mkoa wa Katavi na hivyo kuweza kuongeza chachu ya maendeleo.
Tunaishukuru serikali ya awamu ya sita kupitia REA vijiji vyote 49 kuweza kufikiwa na umeme wa gridi ya taifa, lakini umeme kufika kwenye hivyo vijiji kwa maana ya mchakato ambao umefanywa na REA kuwezesha hivi vijiji vyote kufikia umeme. Lakini kuwepo kwa umeme katika vijiji hivi, kwa maana umeme wa uhakika, imepelekea wananchi kuongeza pato lao la kiuchumi, lakini kuongeza swala zima la ajira, kwa sababu kuna uwepo wa viwanda vidogo vidogo ambao unahitaji nishati ya umeme. Kwa hiyo tunaishukuru REA kama taifa, lakini tunaishukuru Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuwezesha uchumi wa wananchi, lakini uchumi wa jumla wa wilaya yetu ya Mlele.